Kama tuna migogoro mingi ya ardhi, ina maana hata usalama na wa chakula au uzalishaji wa chakula unasimama. Kwa hiyo ofisi yetu ipo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro yote ambayo inafunguliwa dhidi ya serikali au wananchi dhidi ya serikali au taasisi dhidi ya serikali ili watu waweze kwenda kuzalisha. Tunahakikisha kwamba migogoro inatakiwa kuisha kwa wakati na tunatumia fursa ya notisi ya siku 90 ambayo huwa inatolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro. Tunaita wale ambao wamefungua mashauri dhidi ya serikali kukaa nao ili kuweza kuyatatua mashauri kabla hayajafika mahakamani au hata pale yanapokuwa yamefika mahakamani, kwa sababu lengo letu ni kama nilivyosema, kutaka kuona kwamba watu wanajikita kwenda kwenye shughuli za uzalishaji chakula, shughuli za kilimo, shughuli za biashara na nyinginezo. Tuna banda letu na tunatoa ushauri pia wa kisheria kwa watu wote ambao wana matatizo yoyote au changamoto zozote za kisheria. Tunawaelekeza wapi ambapo wanaweza kwenda kupata msaada wa kisheria au aina yoyote. Yeah. Migogoro mingi tunayoipata nchi nzima. Tuna ofisi 17 Tanzania bara, na katika tafiti yetu tumeona kwamba migogoro ya ardhi ndio inaongoza. Kawaida huwa pia sio tu tunaendesha mashauri, lakini pia tunaangalia mapping ya matatizo husika na kushauri serikali nini cha kufanya tukishakuwa tumemap tatizo husika. Yes, kwa hiyo tunaishauri serikali pia nini cha kufanya pale ambapo kuna issues ambazo zinapaswa kuangaliwa. Tumekuwa tukiwashauri wapi pa kwenda. Kwa hiyo response ni nzuri, tumepokea watu wengi na tunaona kwamba kazi yetu inaenda kwa ufanisi. Lile lengo letu lililotuleta hapa kushauri wananchi kuweza kutatua migogoro yao limefanikiwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.